Mpe Yesu makofi ya shangwe. Kongamano litafana. Huu ndio ukweli. Shetani apende asipende, kongamano litakaa pale pale. Mpe Yesu makofi matamu. Bwana asifiwe. Yaani sisi tuko hapa kuendeleza maono. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu, mwanazuoni nambari 1, alituambia katikati ya wiki, wale ambao hamjafika, yani kwa dakika moja ni wamegee kidogo. Akasema Roho wa Bwana ni wa muhimu sana. Sikia makofi yao tena. Akasema hata mwanamke wakati unapika unaweza kutumia Roho wa Bwana. Kama watu wanatumia limbwata, wanatumia majuju, sisi tuna Roho wa Bwana. Alafu namshukuru Mungu leo amekuja na mke wake mzuri kabisa. Bila shaka wamejiandaa kwa kongamano la Marriage Revival. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Maana unajua wakati mwingine usifundishe ambacho hujaishi. Wewe ni nabii wa uongo. Fundisha ulichoishi, ulichopitia. Onyesha njia mahali wewe umepita. Akasema unaweza kupika, unakata bamia, unapika tu dagaa na nazi ya kawaida, unaongea tu risika basheni kasakata arabatoresi kataba, kitunguu shwa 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 shwa, dagaa mchele pale sha sha sha, unaweka yenye chungu na bamia ribasa kata mako ribete naka. Baba akisema jamani, hizi dagaa leo vipi? Zilipikwa katika roho. Mpe Bwana makofi matamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo roho Bwana sio tu ataniongoza kwenye mabaya. Mabaya gani? Hata katika mema anatuambia. Bila shaka atapewa dakika 2. Bila shaka siku atapewa dakika 2 atuambie Roho wa Bwana anahusikaje. Jamani, hata ukiwa na Roho wa Bwana unaweza kuendesha ndoa vizuri. Bwana asifiwe.